Vikombe vinavyotengenezwa kwa kutumia vipande vya bati vinatajwa kuwa na thamani kubwa kwa jamii za kifugaji mkoani Arusha, hususan kabila la Wamasai ambao huvitumia kuthamini rika. Mama Namnyaki Laiza amesema vikombe hivyo hutumika kuhifadhi vyakula kwa ajili ya matumizi ya nyumbani ya kila siku pamoja na kuwahudumia wageni wanaofika kuwatembelea. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ametuandalia ripoti ifuatayo.
Unakumbuka vikombe vya bati ambavyo vilikuwa vinatumika miaka ya zamani, lakini kwa hapa Arusha vikombe hivi vina thamani kubwa sana kwa kabila la Masai na wengine wanajiita wa Arusha. Hii hapa inaitwa langasha, ina maana yake na thamani kubwa sana.
Kuna ya chai na kuna ya maziwa na kuna ambayo inawekea mafuta msasi, hata kijana aliyetahiriwa.
Thamani yake ni kubwa sana kwa sababu ndio asili yetu, kwa hiyo lazima thamani yake iwe ni kubwa na tunaijali sana, lazima tuwe nayo pale nyumbani. Hivi vikombe vyetu vya asili vya Wamasai, hichi ni kikombe kawaida kama kikombe, lakini tunaitumia kwa kunywa chai. Kwa Masai kama mimi, ukija nyumbani kwangu utakutana nacho, utakunywa nayo chai. Lakini kuna cha pili yake inaitwa enaingasha. Ile tunatumia kwa kunywa loshoro, kwa kunywea maji na kwa kunywa maziwa. Hicho ni cha pili ambao ni kubwa yake na huyu. Lakini kuna cha tatu ambao ndio kubwa zaidi, na ile naona ina maana kubwa kuliko hizi zingine. Kwa sababu ile kubwa, tuanze kwanza kwa vijana wetu. Vijana wetu wanavyotairiwa lazima uwe na kile kikombe kikubwa ambayo inaitwa tumberi, ili kwamba utakapompikia mtori unamwekea pale.
Mama Laiza pia amesema pamoja na matumizi hayo, lakini pia hutumika kuhifadhi vyakula kutokana na mila.
Hii ni ya makande, hata na makuru, hata na ugali, hata na pilau, hata na wali. Hii inaweza kutumika na kila kitu.
Kutokana na umuhimu wa vikombe hivyo, wanasema hakuna sababu ya kutumia vikombe vingine.
Lakini ukimpa na kombe ya plastiki, hiyo si heshima, ni mbaya kwa kikwetu, kwa Wamasai. Lakini ukimtumia hii, tayari umeshaingia mila ya Wamasai.
Wafanya biashara nao wanasema soko ni kubwa kutokana na thamani ya vikombe hivyo.
Wanunuzi wakubwa wanayenunua ni Wamasai wa Arusha, yani wote jumla ni Wamasai ndio wanayopenda. Wanazipenda kwa sababu hawawezi wakatumia plastiki na za udongo, maana wanasema ile ni ya Kiswahili.
Baada ya mihangaiko ya kutwa nzima, sasa napata chai yangu kuondoa baridi kwa kutumia kikombe cha asili. Sechelela Kongola, TBC, Aridhio, Arusha.